Huwezi kufika kanisani ukaanza story, utakuja ukimbilie kwa madhabahu, hata kama hawajakwambia. Njoo upige magoti kwa madhabahu, umwambie Baba, nataka nikuone. Lakini anakuja mtu anaingia kanisani, anasogeza kiti, wanasubiri waimbe tenzi, wanaanza cha kutumai, yuko tu afu anastuka, cha kutumaini sina. Message anajibu, huyo Mungu hawezi kufanya kazi na wewe. Kama mabosi wenu wakiingia tu maofisini mnatetemeka. Wai wewe unaingia kanisani, huyu mtu hata mchungaji akisimama yeye hasimami, anataka ambiwe simama. Rais akienda mahali, mchungaji kiongozi hasemi tusimame, wanaanza tu kusimama ghafla, wanamuona rais. Kwenye mpira wa miguu hawasemi tushangilie, unaona tu mtu amesimama anashangilia. Furaha yake ni goli limeingia. Huyu ambaye ana furaha ya Mungu hasimami. Huyu ambaye ana furaha ya Mungu hana muda wa kushangilia. Huyu mtu ambaye anasimama na Mungu hana muda wa kusifu, hana muda wa mkianza kusifu yeye ni mzungu, anaimba kama mara ananyamaza, anaangalia lipstick yake kama imeondoka mdomoni, anatamani aende akapake. Warokole hawako na vibe yao. Wakiingia unaona mtu amekaa, ana vitu vyake, anafanya vitu vyake, ana mambo yake. Unashangaa huyu mlokole ni mlokole wa namna gani? Aje tu kanisani aanze tu kusema na mimi nataka kuomba, mpaka muombaji anasisitiza mpaka mishipa.